Bana mtazamaji, tunafahamu moja kati ya vitu ambavyo vinakuwa vina story nyingi sana ni tuzo ambazo mara nyingi wasanii wanakuwa wanatamani kuzipata. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba listi ya watu ambao wanashindana kwenye tuzo ambazo zinafahamika kama Africa Entertainment Award zimeweza kutolewa, na gumzo kubwa ni kwamba hakuna msanii hata mmoja kutoka kwenye record label ya Konde Gang. Hili ndio limekuwa swali kubwa sana. Nikasema kwa nini simtafute mdau wa muziki ambaye anajua industry ya muziki inataka nini, na kuna vitu ambavyo sometimes vinaendelea huenda ni chini ya carpet, kwa sababu kuna story ambazo ziliwahi kusemekana kwamba wananunua tuzo. Bana, mambo vipi?
Kwa hiyo inakuwaje?
Shwari. Sasa hatutaki kuzungumza sana. Unajua tumeona listi Diamondplatnumz yupo, lakini kabla sijaanza kukupa listi ya watu ambao wameweza kuonekana kuwa nominees kwenye hizo tuzo, nataka utoe uchambuzi kidogo.
Okay.
Tumemwona msanii chipukizi kutokea record label ya Rayvanny, Mac Voice, ameweza kuwa nominated. Kwanza unatoa view gani hapo?
Nikizungumzia kwa taifa kama Tanzania, wengi wanaweza kaona kama ni jambo zuri sana ambalo labda ni mafanikio ya ghafla yameenda chapchapu, lakini kwa mtazamo wa kukuza na kuendeleza mziki wetu, naweza nikasema ni mapema sana wameweza kumjaji kijana na kumweka kwenye matukio makubwa kama yale.
Yeah, nikukatishe, ni best new artist.
Sidhani kama kwa hizi kazi zake tu na EP kwamba watu wameshaweza kumjaji.
Okay.
Kuna baadhi ya watu wanaweza kusema kwamba Ibra alikuwepo pia, amekuja huyu kijana sasa hivi ameingia kwenye tuzo haraka haraka, kwamba yeye ni mkali zaidi ya vijana wote ambao waliwahi kutoka. Kulikuwa kuna kina vijana ambao walitoka hapa juzi juzi waimba mapenzi sio nini, walitoka chap chap, lakini hawakuwahi kuingia kwenye categories kubwa za namna hiyo.
Yeah.
Mara tu ametoka kijana kaingia kwenye category kubwa. Hii imewafanya Watanzania wengi wabaki na kigugumizi kidogo, waanze kujiuliza maswali mengi. Kuna baadhi ya wengine wamekuwa wakihisi kama kuna ujanja umetendeka, ila kuna wengine wamesema kwamba ni uwezo wa kijana. Kwangu mimi, kwa views kwa mtazamo wangu, kwa mziki anaofanya kijana ni mziki mkubwa sana, lakini kusema ameingia kwenye tuzo mapema sana, yani ameweza kuingia kwenye tuzo, naona kama imekuwa mapema. Yani sikutarajia kuona kitu kama hiki kwa muda ambao dogo amesustain, kwa sababu ni it's almost kama miezi miwili tu toka amtambulishe aachie EP yake, leo amekuja kuingia kwenye tuzo kubwa kabisa za namna hiyo.
Yeah, sure.
Naweza nikasema kama sikutarajia, na sidhani kama kuna ujanja umetendeka, lakini sikutarajia kuona kitu kama hicho, naweza nikasema hivyo.
Inakupa tafsiri gani?
Hii ni tafsiri, ninaweza nikawa tafsiri mbili. Tafsiri yangu ya kwanza, dogo anaweza. Tafsiri ya pili, mjini kama hauna connection haujatoboa.
Okay, sawa. Tumezungumza kidogo kwanza vitu ambavyo vimechangia Mac Voice kuweka kwenye best new artist, unaelewa. Umemzungumzia pia Ibra, lakini mbali na Ibra hakuna msanii yoyote kutokea kwenye record label ya Konde Gang ambaye ameweza kuwa nominees kwenye hii list ya hizi tuzo.
Yeah. Na hilo limeshawahi kuwa swali la watu wengi sana. Nimekuwa na marafiki wengi ambao wanafanya masuala wanadili na industry ya muziki. Na kuna baadhi ya watu wamekuwa wakihoji sana. Harmonize ni mtu ambaye waga hatokei kwenye tuzo nyingi sana, kama umekuwa mfuatiliaji wa hayo masuala. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakihoji uwezo wa Harmonize waga unadhihirika punde tu atakapotoa kazi yake. Na Harmonize ni mmoja wa wasanii ambao wanafuatiliwa sana Tanzania na nje ya Tanzania.
Okay.
Kwa nini haonekani kwenye tuzo kubwa? Kila mmoja anaweza katoa vigezo vyake. Kuna wengine wanasema kwamba WCB ni watu ambao wanatoa mziki mkubwa, mziki ambao ni mzuri wa kimataifa. Lakini kuna wengine wanasema kwamba kuna ujanja ujanja unatendeka. Niliwahi kukaa na mdau mmoja wa muziki, sitopenda kumtaja, aliwahi kuniambia kwa yeye ambavyo anaamini. Na aliniambia, John, nina ushahidi, naweza nikakuonyesha hapa. Na alinionyesha ushahidi wake kwamba kuna watu waga wanapita njia ya nyuma wanapata zile tuzo. Yule mwenye tuzo, kitu ambacho kinafanyika, na nimeshawahi kushiriki kwenye kudili na watu fulani wa tuzo, sitopenda kuwataja pia, waga wanachokiangalia, let's say Bongo Touch. Bongo Touch ni platform ambayo ina watu wengi sana. Ukawa una presenter anayetoka Bongo Touch. Alafu ukaja kwenye tuchukulie platform ya Buzz Media. Buzz Media ni platform ambayo ni ndogo ambayo inakuwa. Tukamchukua presenter wa Buzz Media. Huenda presenter wa Buzz Media akawa ni mkali na mwenye maswali makubwa sana, ukamweka na presenter wa Bongo Touch ambaye ni wa kawaida. Wale watu wa tuzo wanahitaji platform yao pia nao kukua, ifahamike. Watakachokifanya ni kumchukua presenter wa Bongo Touch na kusema ndiye mshindi, alafu Bongo Touch watakachokifanya watakapoposti tu, bwana presenter wetu ametisha, amefanya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, kitu kinakuwa boom kwa sababu kishafikia watu wengi sana. Sitaki kusema kwamba zile tuzo zina ujanja ujanja, lakini huenda kuna mambo kama haya yanatendeka, kwa sababu wanasema lisemwalo lipo, huenda kama halipo likaja. Basi mimi naweza nikasema hivyo hivyo pia.
Yeah, nataka tu kwa sababu tunazungumzia hapa msanii ambaye pia amekosekana kwenye hizo tuzo. Kuna category ambayo wanasema album of the year.
Okay.
Yeah, hapa kwenye album of the year kuna Mbosso, tunazungumzia Watanzania, hatutaki kusema wanashindana na nani, yeah, na wasanii gani wa nje.
Okay. Wasanii gani wa nje?
Kuna Mbosso ambaye ni Definition of Love, lakini pia kuna Rayvanny Sound of Africa.
Okay. Sijui wanaoandaa hizi tuzo wanatumia vigezo gani kuandaa hizi tuzo, lakini for me na watu wengi ambao nimekuwa nikizungumza nao na kuwauliza, the best album kwa mwaka huu na mwaka jana ni album ya Harmonize, Afro East.
Okay. Yeah.
Ukiangalia mixing, ukiangalia mziki ulioimbwa mle, almost unaweza ukakuta mtu kwenye nyimbo ya album ya Harmonize anasikiliza na kuziimba nyimbo hata 5, 10.
Yeah, sure.
Lakini ukija kwa album kama Sound of Africa, siongei kwa ubaya, Sound of Africa, mimi mwenyewe pia ni mtu ambaye nasikiliza mziki sana, kwa sababu nasikiliza mziki ni rahisi kwa mimi kuzifahamu hizo nyimbo. Vipi kwa rafiki yetu ambaye yuko Kazola Mimba Kigoma huko, kwa mtu ambaye yuko Kisokoro Kwinye huko, anazijua hizo nyimbo? Harmonize ni mtu ambaye anapigwa sana na mabodaboda, ni mtu ambaye anapigwa kwenye mabajaji.
Yeah.
How anakuwa hajaingia huko? Kwa hiyo sijajua ni vigezo gani wametumia kuwaweka vijana hawa wawili peke yao kwenye hizi category, kwa sababu nikisema naweza nikazungumza jambo lolote na huenda nikawakosea hata wenye tuzo, lakini Harmonize kukosekana bado inanipa wasiwasi, kwa sababu album
Afro
ya Mbosso haina muda mrefu, imetoka tu ni mwezi wa 4 wakati tumempoteza Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, na album ya Rayvanny imetoka ni kipindi hicho hicho, hazikupishana sana, lakini album ya Harmonize ilitoka nyuma kidogo, kipindi cha corona, na iliweza kufanya mambo makubwa sana.
Kipindi cha corona.
Kwa mtu ambaye alikuwa anafuatilia muziki wa Bongo hawezi akapingana na hili ambalo naliongea hapa. Afro East kweli ilikuwa ni Afro East, imeunganisha watu wengi sana kutoka Afrika na imetoa muziki mzuri kweli kweli.
Okay.
Ila kusema Harmonize kukosekana kwenye tuzo lazima inipe wasiwasi. Pia ukumbuke kuna album ya Jux. Jux alifanya album nzuri sana.
Vizuri. Yeah, sure.
Kuna Darasa, tukisema tuchukue album za hapa katikati, Darasa na album kali sana ambayo ina nyimbo nyingi afu nzuri sana.
Kali sana.
Ukikaa unaisikiliza, unaweza kusikiliza album yote. Kuna wakina Mario, kuna wasanii wengi sana. Kutokea kwa wasanii hawa, ninarudi kule kule, Wasafi wana platform kubwa sana, wana watu wengi sana, wana radio, wana TV, huenda wanatumia hizo njia.
Okay. Okay. Yeah, sure.
Sijatoa kwa maana hiyo kwamba ni ndio inatumika.
Sure. Kuna kipengele hapa, best collaboration. Na hapa wameiweka ngoma ya Diamond Platnumz pamoja na Koffi Olomide.
Okay.
Wow. Nikapata maswali ya ngoma ambayo ameifanya Harmonize.
Okay. Kuna mtu mmoja niliongea naye, mimi nazungumza na wadau wengi kwa sababu mimi mwenyewe ni mdau na niko kwenye hiyo industry muda mrefu na ni watu ambao nawasiliana nao na ndio maisha yangu actually.
Wa muziki.
Akaniambia hivi, unajua nyimbo ya Diamond ni remix? Bwana, nilikataa. Ni remix. Akanipigia nyimbo ya Koffi inaitwa Ewa, sijui anaimbaje mle Ewa, mimi sijui muziki ya Bolingo sana.
Yeah,
Ewa. Bwana, nikaisikiliza ile remix, akaniambia remix, nikasikiliza. Tukija kwa Harmonize, Harmonize kwenye wimbo wake aloimba na Awilo ameweza kuonyesha uwezo wake mkubwa. Harmonize kila siku amekuwa akitu surprise. Kila siku tunamuona mpya.
Ana improve.
Lakini mle ameimba mpaka Kikongo. Harmonize ameimba mpaka Kikongo. Amekatika mpaka viuno, kiuno kigumu kile cha Kimakonde, ila ameweza kukatika. Afu tukisema collaboration bora, yuko Mondi peke yake. Lazima hii ni kwa Tanzania.
Sio kwamba yuko Mondi peke yake, kuna kina Alikiba, kuna Zuchu pia na Rayvanny. Hizo ni ambazo wameweza kuchaguliwa, lakini tunajiuliza kwa nini Harmonize hajaweka.
Okay. Harmonize labda ashai kuwatukana, labda sijui. Huenda kawa na shida na watu kwa sababu hajai kutokea kwenye hizo tuzo.
Okay, sawa. Tumalize kwa sababu category ziko nyingi, lakini nataka tuzungumzie kidogo wasanii wa kike. Hapa kuna best female artist, kuna Zuchu na Nandy. Najiuliza Tanzania tuna wasanii wawili tu wanaofanya vizuri.
Ndugu yangu, mimi nikisema ni kueleze kwa kina sana hivi vitu, nitarudi pale pale kwenye point yangu. Wanaandaa vitu pia kwa maslahi.
Wao pia waweze kutrend.
Nahitaji kuwa mkubwa.
Okay.
Kuna kampuni moja ya tuzo sitopenda kuitaja. Nishawahi kukaa na kuzungumza nao. Nikamwambia kuna mtu fulani jamani kwenye category fulani hamjamweka. Wakaniambia hana impact. How? Kati mnahitaji watu wa kitu fulani. Kwa nini mkaseme hana impact? Tutapata impact gani baada ya yeye kushinda tuzo? Ataposti? Akiposti na platform gani?
Utaona ngapi?
Wataona wangapi? Kuna wasanii wa kike wengi wanaimba. Wa kike wanaimba kweli kweli. Katika wasanii mimi ninawaheshimu hapa Tanzania kwenye kuimba, kutia vocal, ni wasanii wa kike. Ila unapomsema Zuchu na Nandy ndio wasanii wenye platforms kubwa, ukumbuke.
Okay.
Nandy anaheshima sana, anaheshimika Tanzania na ana platform kubwa sana. Ukija kwa Zuchu, ana wakina Diamond. Zuchu ana uwezo mkubwa sana wa kuimba, lakini hiyo haimaanishi kwamba yeye ndio best. Na best sio kwamba wote lazima tuwaweke.
Okay.
Kumbuka kuna Ruby. Ruby anaimba, anaweza kaimba hapa hata huo utumbo wako ukatoka nje uje uangalie ni nani anaimba. Ruby anaimba. Sasa unapokuja unaniwekea watu wachache kwa sababu kuna kipindi walikuwa wanamshindanisha Ruby na Nandy. Ruby na Nandy. Sio kwamba Ruby ni legend, hajawahi kuwa legend.
Yeah, sure.
Waga wanamshusha, yani unajua kuna ile mtu hawampi hadhi yake. Ndio kama akina Ruby. Kuna wasanii wa kike wengi kama akina Maua Sama wanaimba.
Yeah.
Maua akiimba hapa zai, wewe mwenyewe unachanganyikiwa. Imagine. Lakini kwa sababu sio watu wa stunt, watu wa kiki, watu ambao hawana impact kama nilivyokuambia, hatuwaweki, hana impact. Na wewe mwenyewe una post story kwenye mitandao na angalia story gani ina impression kubwa. Kwa hiyo hata kama story ya tuseme story ya Domokaya inauza, lakini Diamond ikafanya kitu, achana na Domokaya, hata kama amefanya kitu cha maana, naenda kwa Diamond.
Tunaachana ndo mkaya.
Kwa hiyo ndicho ambacho wanakifanya kwenye tunzo. Mimi nahisi wanakosea kwa sababu zile ni ku appreciate kitu ambacho wamekifanya watu kwenye jamii.
Okay.
Sasa uwezo ku appreciate kitu ambacho kina wafuasi wengi.
Okay.
Tuna appreciate kazi bora.
E bana, naweza nikasema kwamba madini ni mengi sana, lakini naweza nikairekebisha hii, tusiwalaumu sana hawa waandaaji wa tuzo, kwa sababu hapa Tanzania tu tumeshindwa kuwa na tuzo na zimefutwa, unajua zile.
Yeah.
Kwa hiyo bado tupo kwenye mikakati, na nashukuru sana kwa time yako, kwa sababu nimepata kile ambacho pia mashabiki wanaweza wakapata uelewa, kwa sababu nimekutana na maswali mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, jamani Harmonize mbona hayupo kwenye tuzo? Nikasema kwa nini simtafute mdau wa muziki aweze kutuambia kidogo hiki ambacho kinaendelea. Sio kwamba hafanyi vizuri, anafanya vizuri, lakini huenda kuna namna na vitu fulani ambavyo sisi hatuvifahamu. Labda cha kumalizia kuhusiana na hii issue.
Mimi cha kumalizia naweza nikawaambia wasanii ambao ni watazamaji wakubwa wa mambo ya mitandaoni wasikate tamaa kwa sababu ya hizo tuzo, kwa sababu kuna wengine anaweza kasema kama wameweza kumweka fulani kwenye kipengele hiki na mimi naamini na uwezo sana, kwa nini nisiache tu hichi kitu ninachokifanya?
Okay.
You are the best, una deserve tunzo, lakini tu hauna bahati ya kuonekana ndugu yangu. Endelea kufanya kitu kizuri, then sisi tutaendelea kusikiliza.
Okay.
Sisi tunasikiliza muziki mzuri na Watanzania wanavijua vitu vizuri. Kama unafanya kitu kizuri utaendelea kuonekana. So mimi nazidi kuwaheshimu na hao watu wa tuzo, ifike sehemu tuheshimiane pia.
Okay.
Ukifika sehemu tukaona kwamba kuna watu wanastahili na tukawaweka, kitakuwa kitu chema sana. Sizungumzi kwa ubaya, lakini kwa mimi binafsi hizi tuzo waga nakuwa na mashaka nazo sana. Sometimes zinakuwa ni tuzo ambazo ni za kujuana juana. Ndio maana kuna watu wanatoka, kuna kipindi hicho cha nyuma watu kama kina Dully Sykes walishawahi kuamua kujitoa kwenye masuala ya tuzo.
Juana sana.
Dully Sykes ni muasisi wa Bongo Flava, lakini alikuwa hapati tuzo. Mr Blue ni muasisi wa Bongo Flava, hajawahi kupata tuzo mpaka leo, lakini Mr Blue ni mdogo.
Kubwa sana.
Mr Blue anafanya kazi za kawaida.
Kubwa sana.
Kwa hiyo msanii, wewe ambaye una ndoto ya kuwa msanii, wewe ambaye unahitaji kuwa appreciated, you have to do what you do. So usikate tamaa.
Tuzo zisikukatishe tamaa, na nafikiri pia utakuwa umepata cha kuandika chochote.